Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu vigelegele. Pigia Yesu vigelegele. Pigia Yesu vigelegele. Tafuta mahali ukae, tafuta mahali ukae. Nawapenda sana watu wa Matano Manne. Kwa jina la Yesu nawapenda sana. Hii si mara yangu ya kwanza kuja mahali hapa. Inaweza kuwa mara ya tatu ama mara ya nne. Imenipendeza kufika mahali hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa wale ambao nimekuwa nikija tukipatana hapa pamoja, kwa majina yangu ni mtumishi Charles Ongoro na ninatoka pale sehemu za Bombolulu, sehemu za Mombasa Bombolulu pale, hapo ndipo ninapohudumu, na nimeoa, niko na mke mmoja na watoto watano na wajukuu wawili ninaowajua, lakini kuna wengine ambao sijaletewa. Habari ziko mtaani, lakini watakuja, tunasikia hizo habari. Pigia Yesu makofi. Unaweza kushangaa, juzi nilikuwa natembea naambiwa babu nipe shilingi. Kiangalia mtoto anafanana na mimi sana. Hata sikupinga, nilitoa tu nikampatia, nikajua huyu ni mmoja wa. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimesimama mbele ya kadamnasi ya watu, watu waliojaa pomoni, watu wangwana, watu wenye heshima, watu ambao wameacha kazi zao, wamejitolea kuipeana siku ya Jumamosi kama fungu lao la 10. Yaani waache mambo yao yote nyumbani, waje mahali hapa wamsikize Yesu. Jipigieni makofi. Jipigieni makofi wapendwa. Munapendeza katika jina la Yesu. Munapendeza katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Sikutembea peke yangu, nimetembea na ndugu yangu ambaye ni mtumishi katika viwango vya uchungaji, naye ni JR Monyo. Mzee, karibu usalimie kanisa. Last time tulikuwa na mke wake hapa, yule mama alikuwa mweupe kama mnamkumbuka. Huyu ndiye mzee wake, lakini nimetambua nimefanya vibaya, lakini endelea.
Haleluya kanisa.
Amen.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama vile mlivyosikia mimi si mgeni kwa sababu last time nilikuja, lakini nilikuja nikiwa mweupe, leo nimekuja nikiwa mweusi. Amina. Kwa hivyo wale walioniona wakati huo msishangae hata wakati mnaponiona wakati huu. Ni jambo la kupendeza mkiwa mmeacha shughuli zenu mmekuja kusikia neno ambalo linaleta uzima. Amina.
Amina.
Lakini kabla sijakaa, wacha niongee mawili matatu, kwa sababu hiyo ndo protocol zetu za wahubiri. Hata ukiwapatia huo ni lazima waseme neno linasema. Amina.
Amina.
Tukisoma katika Methali 8 mstari wa kwanza hadi 8 inaongelea kuhusu ufahamu. Lakini mimi nataka kuelezea kuhusu misuli ya imani. Hebu uliza mwenzako, je, uko na misuli ya imani?
Je, una misuli ya imani?
Wangapi wako na misuli ya imani? Inua tu mkono usimame, nataka kujua kweli. Mama, uko na misuli ya imani? Simama na kuuliza swali. Naanza na wewe. Ninawashika hapa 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 hapa. Wewe ndio mwenye misuli ya imani. Mama, umesema una misuli ya imani. Sasa nikuulize, umeolewa? Uambiwe na jirani yako, mume wako yuko kichochoro fulani na mwanamke fulani, uende kweli umfumanie, utafanya nini wewe mama katika karne hii ya uteule ambao uko ndani ya uteule
Nimeambiwa yuko mahali fulani na mwanamke.
na mwanamke ndiyo, na ukaenda ukathibitisha kwa macho haya ya nyama, utafanyaje?
Nitashukuru maana yule ameniambia hakunidanganya, na ile hatua nimechukua ya kwamba hata nimeenda nimeshuhudia, maana si mambo ya kuambiwa tu na kumtafuta, bali nimeshuhudia kwa macho yangu.
Ehe. Ndiyo.
Nitamngojea mume wangu akikuja nyumbani muongee, kwani ilikuwaje?
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Ni kitu gani ambacho umekosa mpaka umechukua hatua ile?
Ehe.
Sasa tuanze kuongea mimi na yeye hapo sasa.
Hautamuinukia?
Hapo siwezi kumuinukia, maana si yule mwanamke amefanya makosa.
Ehe.
Mwenye kufanya makosa ni yule mume wangu, maana mwanaume ndiye ambaye amemfuata yule mwanamke kumtongoza, si yule mwanamke kwenda kumfuata yule bwana kumtongoza.
Ndiyo. Pigia Yesu makofi. Hivyo ndivyo ndoa nyingi zinapoharibika.
Pasipokuwa na misuli ya imani, mtu amekuja ameletewa tu umbea, anaanza kubeba magunia yake na kurudi kwao, na hata hajathibitisha. Pigia Yesu makofi. Kitu unachostahili uamini katika ndoa ni kile ambacho umekiona kwa macho ya si hata kuambiwa.
Yako.
Wanawake tuko na spirit ya umbea, hata vitu havituhusu tunavijua. Ama nadanganya wamama yeye?
Kweli.
Wamama mko ama hamko? Hata katika huduma unapata mwimbaji ametoka kuimba anasema sasa yule aliimba vipi? Yule ameimba vipi? Ndio tabia za wamama, yani ni hisia za wamama. Pigia Yesu makofi. Lakini nikisema kuhusu misuli ya imani, ni wakati umepata janga kama hilo lime happen, usio wa kuburukukwa. Wengine wanakuja ngumi, anapiga mwanamke wa watu, anapiga na mume wake, unajikosea heshima, hata hapo unajivua nguo. Na baadaye unaenda tena unaenda kukaa na yule yule mu. Sasa watu wanashindwa, huu wokovu wako ni gani? Lazima ufike mahali uwe katika viwango vya misuli ya imani, kwa sababu Yesu anawatafuta watu hao wenye misuli ya imani. Nikiwaambia hivyo, kuna mama ambayo aliambiwa hivyo hivyo, akaenda na akaconfirm katika chumba kabisa kwa huyo mwanamke, akapata mume wake kweli yuko hapo na huyo mwanamke. Na cha ajabu, yule mama alikuwa hajaokoka, lakini ana misuli ya imani. Alipiga nguo pasi asubuhi akapeleka hapo, akamwambia mume wangu akitoka mpatie abadilishe aende kazini. Je, mwaviweza nyinyi? Mwaviweza? Mume alitoka hapo akiwa amechanganyikiwa. Alianza kuomba msamaha kabla hata hajaulizwa kulikuwaje mpaka umeenda huko kwa kiruka njia. Oh, nilichanganyikiwa, jua mke wangu, ninajua amenikasirikia. Hadi alianza yeye mwenyewe. Lakini wanawake wa siku hizi ni hata matai wanaanza kushika wanaume. Huko ni kupoteza maadili mema. Pigia Yesu makofi. Kwa sababu watoto wetu wa kike wanatuangalia na watoto wetu wa kiume pia wanatuangalia. Utakavyo behave mbele ya mume wako, mtoto anaangalia, anashindwa. Sasa mimi nikija kuolewa ndio hivi nitakaa. Sasa hii ile roho inamuuma, hata kama atakuja kuolewa kwa sababu ya hisia zimemtuma, lakini atakuwa hana amani katika ndoa. Na Bwana anasema ndoa ni takatifu na ni jambo la kufurahi. Pigia Yesu makofi. Nimeenda sana hata sikujitambulisha. Ninaitwa mtumishi JR Monyo, niko pale Bombolulu chini ya Servant Charles Ongoro, na huo tunapenda watu ambao wanajitoa katika kazi za Yesu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Ninawasihi sana mufike mahali muwe na viwango vya misuli ya imani, maana Yesu anawatafuta kama hao. Ukiwa na misuli ya imani, hata siku ile umesikia watu wameshikwa kwa sababu wewe haufanyi kitu fulani, wewe huendi hospitali, usiende ukajipiga kifua, mimi siendi hospitali kwa sababu madawa si mpango wa Mungu. Kila mtu ako na viwango tofauti. Si mimi niko na mzazi wangu ana meza dawa, mimi simezi, na siwezi mkana wangu, na siwezi hata akinitisha pesa na kwa sababu hapo ndo umefika katika viwango vya imani. Lakini tulikuwa tunafika, mama yangu amenitumia message, nitumie shilingi 500, naona atameza dawa, simtumii. Nazidi kuzoroteka pia mimi. Natafuta usiku na mchana nazeeka, lakini wapi, sioni hata shilingi. Ndivyo hivyo ilivyo. Pigia Yesu makofi. Na jambo lingine kabla sijaenda kukaa, wacha sikiza hii mama. Ni wangapi wanavifanya hivi? Wafanye hivi kidogo na mume wao. Hivi wewe naye babake fulani, waenda wapi sasa? Hebu njoo tucheze. Hivi ni wangapi ambao wanafanya hivyo na waume zao? Si mnaona? Hamuvifanyi, ndio maana mnazeeka. Waume wanatoka nje kwa sababu akikuona una tabasamu, umezeeka haraka kabla ndoa yako hata haijafika miaka 60. Abraham alicheza na mumeo na mke wake wakati wako na miaka 100, walicheza. Tukija Isaka, Mwanzo, tusome kitabu kimoja, Mwanzo 26 mstari ni ule wa 8. Sikiza hapa, si ni kwa maandiko, cheza na mumeo. Mumeo saa ingine chukua tu, hata pia watoto ndo wanafurahi, kweli babangu na mamangu wanapenda, kumbe at least kumbe ndoa hiyo inapendeza. Lakini watu wako serious na maisha mpaka wanazeeka kabla ya umri wao. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Hebu soma Mwanzo 26 mstari wa 8.
Mwanzo 26 mstari wa 8.
Mstari wa 8 mpaka 9 na 10.
Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe.
Ndiyo. Akachungulia dirishani, akamuona Rebeka anacheza cheza na mumeo, akaona. Kumaanisha hao watu walikuwa na tabia, zikifika wakati wanacheza michezo ambao hani hii ni michezo yao. Nawe pia sasa hivi uwe mbunifu katika ndoa, uwe na michezo yako, wewe ndo unamjua mume wako. Amina.
Amen.
Hey, wewe ndo unamjua, unajua kabisa mume wako. Kwa hivyo tafuta wewe mwenyewe ile michezo ya kiwango cha mume wako. Siwezi kuambia ila kwangu ambayo mimi nacheza na mke wangu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Utavifanya hivyo ndio kapigwe makofi, waambie ulifika wapi.
Mstari wa 9. Abimeleki akamwita Isaka
Abimeleki akamwita Isaka akasema,
akasema, yakini huyu ni mkeo.
lakini huyu ni mkeo. Yaani michezo ile tu kwa kufanya ile michezo, Abimeleki alikuwa amnyemelea Rebeka, akajua kama watu wanacheza michezo hii, hii ni michezo ya mume na mke. Akawacha kunyemelea mke wa watu. Sasa wewe ukiwa mkitembea na mume wako, mume yuko kule, wewe uko huku, kwa sababu yani mmekaa mnafikiria kuhusu maisha tu ya watoto na yenu, na huku mnaendelea kuzeeka na marriage yenu inayumba. Pigia Yesu makofi. Kuwa mbunifu. Ndoa umepewa na Yesu ni yako. Na ndoa sana sana inashikiliwa na nani? Na mwanamke. Mwanamke ukiwa wewe ni mwombezi wa kisawasawa. Mimi nashukuru na huwa niliunakula ushuhuda wa mama Maundu. Anasema mume wake mahali alipomtoa alikuwa anakaa na mtungi wa nini? Mtungi wa nini?
Pombe mnazi.
Lakini yule mama alikuwa na ufahamu, na ufahamu ni Yesu. Ukisoma hiyo hiyo Methali 8. Methali 8 ukisoma kushuka utakuja utapata hapo chini. Ufahamu ni yeye huyo Yesu. Alikuwa na ufahamu, hakuwa ni mtu wa kupigana na mumeo. Lakini wanawake wa siku hizi akishajua mume wake ni mlevi, basi ataenda amsengenye, amwage, amwaibishe, na mwisho anajua anajivua yeye nguo. Pigia Yesu makofi. Karibu mchungaji, karibu, karibu. Karibu. Amina.
Amina, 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 amina. Pigia mtumishi makofi anapoondoka mahali hapa.
Una furaha.
Upendo, upendo,